Asikose kutetea wananchi. Sisi tunataka kuambia Raila Amolo Odinga alikuwa Kisii juzi, hata akikuja Nakuru bado tutamwambia ukweli, na hatuogopi kumwambia ukweli, tutamwambia ukweli na tutasimama kwa ukweli. Hata hao MPs wenye wako hapa Nakuru, angalia mwingine hapa ametutengenezea ati Lions Garden pale,
Nani huyo? Mwambie jina.
ametuwekea mpaka sasa kiwanja imekuwa ni kama duka, biashara zimewekwa hapo ndani. Hapo watu watapumzika ama ni biashara watu watafanya? My friend, wacha kudanganya watu hapa Nakuru. Sisi tutawaambia ukweli na tutasimama na ukweli.
Ambiwe jina yake.
Hata mtupeleke wapi, hata mtufanye nini, hapa duniani hatuishi milele. Hata maandiko ya Mungu inasema mwananchi, mwanadamu na atakaa miaka 70 hapa duniani. Hata nisipokaa hiyo 70, kwani ninaenda wapi? Ninaenda kwa Mungu. Si Mungu ndiye anajua. Kwa hivyo lazima tuambie watu ukweli. Hata hapa Kenya wananchi wa zamani, wale wazee wa zamani walifukuza mzungu wakitumia panga, wakitumia rungu.
Ukweli tutazidi.
Na nyinyi hata mkuwe na masilaha namna gani, sisi tutawafukuza kwa vitambulisho. My friend, nataka tuwaambie namna hii, 2027 vijana wote tumeamua ya kwamba mupende msipende, nyinyi wa MP wenye mnafuata William Ruto, tunataka kuhakikishia ya kwamba mtasafirishwa, mtaenda nyumbani.
Waende na mdomo zetu waende, waende. Maempi mabwenyenye wakora. Maempi wakora waende, waende waungane
Mupende msipende, mukubali msikubali, lazima mtaenda nyumbani ili nchi hii iwe na amani.
magavana pia.
Mwingine ni gavana hapa tulichagua. Saa hizi kiwanja ya Afraha Stadium imekwama.
Sema jina yake, sema jina yake.
Si ni Susan Kihika. Kiwanja ya Afraha Stadium imekuwa msituni. Saa hizi hakuna kitu inaendelea pale. Saa hizi Susan tunataka asimame Nakuru, atuambie miaka 2 yenye amekaa kwa kiti ni nini anaweza onyesha kidole namna hii, atuambie ati hii mimi ndio nimefanya, ati hii ndio mimi ndio nimefanya.
Sisi amefanya nini maendeleo gani?
Hakuna hata kitu kimoja amefanya, ni kufuata tu William Ruto kwa magari, wakifanya campaign, wakifanya vitu zenye hazina maana yoyote. Hakuna hata kitu kimoja. Ile maendeleo yenye Ria alikuwa amefanya yote hapa Nakuru imekwama, hakuna kitu chochote kinaendelea.
Na kuzaa
Saa hizi hata hatujui huyu mtu kama ako hapa Nakuru ama ako wapi, hatujawahi kumuona, hata hatujui ako saidi gani. Hata yeye ajiandae na sisi, apende asipende, my friend, Nakuru sisi tunaangalianga mtu apende asipende.
pesa gani?
Kama umeshindwa na kazi nyumbani, hauwezi kuongoza Nakuru mara mbili wakati hakuna kitu unafanya. Saa hizi hata watu vijana wanatafuta mahali watachezea hata mpira hakuna, viwanja zote zimesimika, hakuna kitu inaendelea.
Hata kunanga namba 2 hakuna. Watu nakufa na ongei,
Vijana wanawao hapa, huyo ndio gavana tuko naye, hawezi hata kusimama hata siku moja aseme aje vijana wamewao hapa kwa sababu gani, ni nini inaendelea.
hata hakuna.
My friend, tunakuambia gavana, jiandae pia wewe 2027 uelekee nyumbani.
Jiandaa, jiandaa na William Samoei Ruto, jiandaa, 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 waende.
Muandamane na William Ruto, muandamane na Raila Amolo Odinga, muandamane na angalia hata mwingine hao watu hao wakina Lee Kinyanjui, wakina nani, wakina Mutahi Kagwe wamechaguliwa juzi, lakini walikuwa watu wa kuongea wakati wa William, wakati wa Uhuru Kenyatta, lakini leo hii tangu Mutahi Kagwe achaguliwe, ushawahi msikia mahali amesama? Lee Kinyanjui amesama, hawaonekani. Yaani kiongozi ni mmoja, ni William Ruto. Yeye akisema ni tik, asiposema ni unyamaze. Na usiponyamaza my friend, utaonyeshwa vile hujawahi kuona. Lakini sisi wananchi tunataka kumwambia namna hii, sisi wacha aonyeshe wale wanakula pamoja na wao, lakini sisi tunataka kumwambia ajiandae 2027 nyumbani, wapende wasipende.
Tumaksura waende mabwenyenye.
Nataka kuambia.